Taami, kisha akamletea chakula Bwana Mtume Muhammad, chakula cha msiba. Mtume anakila, walisema haramu, na Mtume alikula kitu haramu hapo? We tulia. Wajia fawadaa yadahu, Bwana Mtume akaweka mkono wake. Sawa, walisema chakula cha msiba haifai, haifai kula chakula cha msiba, si kitu gani? Si kitu. Wewe umesoma wapi mzee? Mbona hii dini unaifanya kwa ngumu kiasi hicho? Wakati shekhe wake alipofariki, watu wamekaa mwezi mzima pale kaburini mwa shekhe, walikuwa wanakula mawe wale. Sawa, pale nyumbani alipokufa Shekhe Ibn Taymiyyah, wanafunzi wake walikaa mwezi mzima wanasoma khitima pale, walikuwa wanakula mawe wale, chakula kilikuwa kinapikwa. Sasa ungekataza kile chakula, wewe mimi nikifanya ihsani ya mzazi wangu kumpikia chakula, sawa, sadaka ile unasema ni haramu. Mambo gani haya? Sikiliza hadithi sahihi alimamu katika Irwa alimamu al-Albani, sio alimamu al-Albani, Sheikh al-Albani, sawa sawa, ukurasa wa 844 amesema hadithi sahihi. Thumma, kisha wadaa alqaumu, kisha watu na wao wakaweka mikono baada ya mtume kuanza kula, na wale maswahaba waliokuwepo pale wakaweka na wao, fakalu, wakaanza kula chakula cha msiba. Mtume anakula chakula cha msiba na masahaba, alafu anatokea sawa mtu mmoja, ni haramu, ni haramu chakula cha msiba. Bwana we, chakula cha msiba ni haramu? Yaani sadaka ya mtu ni haramu watu kuitumia? Ni akili au watu ni vipi? Eh? Tena ikawa yalu lukmatan fi fihi fi famihi, sorry, akawa ana megatonge anapeleka mdomoni, sio ana megatonge anatupa. Sawa, na megatonge anapeleka. Wewe unasemaje chakula cha msiba hakina faida? Ni sadaka ile, ni sadaka tu, si ndio? Au ni nini inaitwa? Ni sadaka. Kwa hiyo mimi kumtolea mzee wangu chakula kwa sadaka aliyefariki, ile halina shike. Kwa hiyo ile hadithi ya kwamba watu wa mzee Jafar mwatengeneza si hoja, bali chakula kinaruhusika kupika msibani, ila Mtume alichokimaanisha ni wale wafiwa wao, kwa sababu wana jambo linalowashughulisha, basi wao wasaidiwe kupika, kwa sababu kuna wakati sawa, mtu akiwa anafiwa na mambo mengi atakula anasahau. Sikwambii kupika chakula, kama chakula kinapikwa na ukimwambia kula anakwambia sijisikii mpaka umlazimishe, sio? Sasa sikwambii kupika. Kwa hiyo Mtume alichokikusudia wale wafiwa muwasaidie kuwapikia chakula. Haina maana kwamba chakula ni chao peke yao. Wakipika chakula wale majirani na wale waliokuja kumzika maiti na wao watapata kula. Ndio tunafahamiana hapo. Sasa si ni maamuzi yangu mimi nipike au nisipike, kwa hiyo unanilazimishaje? Tunaelewana ndugu zangu hapo? Tunafahamiana mabwana? Wenye.